Mwanamke hana amri juu ya mwili wake, ili mradi tu anakutana na mume wake kama neno linavyozungumza. Kwa hiyo kama neno lina apply mume kukutana na mke wake kwa mujibu wa neno, kwa mujibu wa asili ya maumbile, mke hana ruhusa juu ya mwili wake. Maana yake mwili wake uamuliwe na nani? Na hivyo hivyo mwanaume akitakiwa na mwanamke
Na hii lazima wanawake wajue kwamba unapoambiwa huna amri juu ya mwili wako, maana yake jamaa akiuliza wote mpe pale ambapo uko sawa au umu, yes.
yes, ndio uko sawa, haumwi, hautumii dozi, hauna shida. Na mwanaume hiyo haipo, hiyo haipo.
Lakini masuala ya sijisikii sijui nini, hii ni shughuli za kipepo basi.
Huo ni mashetani, huo ni ukweli.
Na mashetani kipindi hichi yana play part sana upande huo.
Yes.
Wanawake kidogo tusijisikii, sina hamu, sijui nini na nini. Of course kuna mambo mengi kuna mambo ya kisaikolojia hapo, kuna mambo ya mood swing na vikorokoro vya namna hiyo, lakini hivi vitu visiwe vya kuzidi au visiwe vinasababishwa na nguvu ambayo sio ya asili.
Yeah. Sawa. Ndio. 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 Sio ya asili.
Iko nguvu ya asili, mwanamke akifanya mambo mengi anachoka, akiwa kwenye msongo wa mawazo, akiwa kwenye nini, vinajulikana, lakini isiwe trend, kwa sababu ukifuatilia kesi za watu kuachana wengi Riziki Mwidibo anasema jamani, ni kweli kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amina, amina, Riziki Mwidibo. Ukiangalia kesi nyingi siku hizi watu wengi wanaachana kwa sababu ya kunyimana.
Ndio. Huo ndio ukweli. Sasa jamani,
Na Biblia inasema msinyimane, haikumaanisha hichi.
ngoja nitaendelea. Jamani, ndoa cha kwanza kilichofanya uende kuolewa sana kimwili.
Yes.
Haya mambo mengine yote ni ziada. Mstari wa 3, ndio mstari wa mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Kwa maana yake na mke akimtaka mwanaume hakuna mjadala.
Na kwa standard hiyo pasi, like kama kizazi chetu kilikuwa kinafanya standard hiyo kwamba mke akitakwa atoe, mume akitakwa atoe, kuchepuka ilikuwa ngumu sana.
Ndoa haiwezi Haiwezekani. Unatokaje?
Kwa lugha ya kawaida ya vijana unasema ungekuwa unapiga shoki sawa sawa kiasi cha kwamba hata ukipita nje wengine wote unawaona wa kawaida. Naomba nitumie lugha hizi ili nieleweke vizuri. Ungekuwa unakong'ota mzigo sawa sawa kiasi cha kwamba ukiangalia nje unaona hakuna kitu. Unajua kuna yale mazingira ambayo ukipata hii huduma ya mwili vizuri, hata wengine unawaangalia, yani uoni, yani kuna namna uoni chochote kwao, hata kama wawe na uzuri gani, labda uwe umepoa labda masaa mawili matatu, maana mwili na tamaa ndio zinaweza zikakupeleka huko.
Sawa. Sawa.
Lakini ukiwa na roho sasa, roho huwa ndio haishibi, lakini mwili huu Mungu ameuumba unachoka, una kinai, afu baadaye unajiriboost, unarudi kwenye fomu.
Au una mashetani. Yes, huwa haishibaji. Yes. Una kikomo, una kinai. Ndio.
Hiyo ni kawaida. Sasa ukijiona labda nitakumbushia kitu hapa.
Okay.
Nafikiri sijawahi kukuambia watazamaji wanaangalia. Kuna wakati nilikuwa kwenye uovu mwingi sana.
Sawa.
Kuna siku nimewahi kufanya uovu na wanawake sita.
Ndio.
Tena siku moja.
Sawa.
Baadaye niliporudi kwenye sensi zangu, baada ya kukaa vizuri na Kristo, nikagundua nilikuwa nimepotea vibaya mno.
Hapo ulikuwa na majini kabisa. Sawa.
Sababu kwanza nilikuwa nafanyia hasira ya ajabu sana. Nilikuwa na hasira ya ajabu.
Ulifanywa nini? Ulifanywa nini mpaka ukawa na hasira kiasi hicho?
Hii ilisababishwa na kuachana na mwanamke ambaye
Ulimpenda sana.
so kumpenda sana, yule ambaye tuliwekeana mipango na maagano kwamba bwana nitakuoa, yeye alisema nitanioa.
Pango. Sawa.
Sasa tukaachana kwenye mazingira ambayo yakatatanisha. Ni story ya muda mrefu, nafikiri siku nikipata muda nitaieleza vizuri sana.
Sawa.
Sasa hiyo na haya mambo ambayo yalinikuta mimi, hata watu wengi yamewahi kuwakuta.
Ndio. Ndio.
Hata watu wengi yanakuta mpaka leo.
Sawa.
Sasa kule kupaniki na ile hali ya kupata hasira, sasa unataka kulipiza.
Sawa.
Mwingine anakuambia sasa ngoja nikawachape au ngoja nikawabamize.
Akili yako inawaza kwamba unamuumiza yule
Kumbe unawaza, kumbe unajiumiza mwenyewe.
wewe mwenyewe.
Lakini nataka sio kuzungumzia, nataka kuzungumzia ile roho ambayo inakuwa imeambatana na wewe.
Sawa.
Imagine siku moja zaidi ya wanawake sita, sio shughuli ndogo.
Yaani ulitembea nao siku moja.
Yes.
I say.
Unatoka hapa, kulia, unaangalia vitu ni vituko.
Ulikuwa na majini.
Yaani sio vitu vya kuvisema, ni vituko. Huyu ndugu Riziki Mwidibo anasema kwa upande wangu hata haya mambo yanayoitwa haki sawa yameleta pia viburi hadi majumbani mwetu.
Kwanza uko sawa, hakuna haki sawa kwenye ndoa, hakuna kitu kinachoitwa haki sawa. Huo ndio ukweli. Nilisema katika kipengele cha kwanza, kila mtu tukaa sehemu yake. Nitaenda kutoa data nyingine za Ulaya kwamba mwanamke